Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa ameposti comment ya Uncle Shamte ambayo Uncle Shamte alikuwa anamjibu shabiki aliyeuliza kwamba hivi ni nani aliyevunja mahusiano ya Zari na Diamond.
Yep. Okay.
Uncle Shamte akaja akasema kwamba unaulizia huyo mtu,
Aliyevunja.
mbona kila siku tunapishana naye humu humu da,
Kwa maana yake Uncle Shamte ana
mbona kila siku tunapishana naye da humu humu?
kwa maana Uncle Shamte maana yake waga anapishana na huyo aliyevunja mahusiano.
Aliyevunja mahusiano je ni nani?
Ni nani?
Watu wanasema ni Hamisa Mobetto.
Yep.
So huyu hapa anasema kwamba huyu mtu mzima Kireja naye, huu ni mwezi wa toba, wazee wenzie wako huko wanafanya swara za toba, yeye kazi kutuma vichambo kwenye Instagram. Anazekaje huyu Uncle Shamte?
Uncle Shamte kwa wenzake wako msikitini, yeye yuko busy anatoa vichambo.
Sasa kwamba waliyavunja wenyewe bwana. Zari hangeweza kuwa mke kwamba Zari hangeweza kuwa mke nyumbani, Mondi angejizuia ujana. Sasa tafuteni kingine. Hata Shamte kamwharibia mzee Abduli, aache kujiona mzuri, na tunapishana naye humu humu Insta kila siku.
Kwa maana Uncle Shamte ndo chanzo cha kumharibia nanili Mzee Abdul, na tunapishana naye humu humu Insta hapa da Insta na da.
Amemvunjia.
Jamani watu wana mambo.
Mwingine anasema kwamba hivi nani alivunja mahusiano ya Mama Dangote na mzee Abduli? Si Uncle Shamte? Kwa sababu kwamba da, hebu jamani mwacheni Hamisa wetu. Kwa sababu kwamba aliyevunja anaitwa Pugi maarufu kama Hamisa. Kwa sababu kwamba ndio tabu ya kulelewa, anasema ndio tabu ya kulelewa hii. Mahusiano ya wawili yanavunjwa na wenyewe, hakuna mtu wa pembeni anayeweza kuvunja mahusiano ya watu wanaopendana. Huyu mtu mzima hovyo atulize mshono, alelewe na Mama Dangote.
Uncle Shamte sasa anaambiwa kwamba mahusiano mtu akuja kuyavunja.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuvunja mahusiano ya watu wanaopendana.
Ni kweli eh?
Ya, kwa sababu kama nyinyi mnapendana manake hamtosikiliza ya nje.
Ya kabisa, maanake hata mtu akija, hata kama ikitokea basi wanakuletea hata maneno ya kwamba ujana tumeona mume wako anafanya kitu fulani, lazima mtamaliza nyewe ndani, mtaongea, mtajadili, mtafanya hiki na hiki na hiki, hamtafikia hatua ya kusema tunaachana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maamuzi ya kuachana kiukweli naweza kusema huo ni ya watu wawili. Hata kama watatokea watu 200 wawashawishi muachane, kama mtaki kuachana, hamwezi mkaachana.
Hamwezi kuachana.
Kwa maana yake naweza nikakubaliana naye kabisa kwamba hayo anayoyasema ni ya ukweli. Kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na kama mnatafuta mbuzi wa kafara basi arovunja ni Wema, maana ua jeusi lilitolewa baada ya Diamond kumshikashika Wema public. Anasema issue ya Hamisa ilikuwa ishapita zamani, na hata Zari aliojiwa akasema yuko tayari kumlea Dylan.
Elezea point hiyo.
Yeah, of course kipindi kile kwa sababu hadi Zari issue aliyoliliaga si hiyo aliyolilia BBC.
Kwa maana yake, kwa sababu ukiangalia yeah, kwenda na kumbatia maex wake. Kwa maana yake akalia machozi mdada wa watu.
Akalia kabisa.
Kwa hiyo naweza nikasema huenda kwa Wema kalikuwa anampa pressure kuliko hata Hamisa. Kwa hiyo alipomwona tu kwamba yupo na Hamisa, yupo na Wema, anamkumbatia, si ni uzinduzi sio kina Mbosso wanafanya fanyaje, akasema kwa maana yake tena huyu tena tunarudi tena huku. Kwa hiyo ikafikia hatua akaposti waje uwe jeusi na kuachana. Kwa hiyo aliumia kwa sababu enda ya Wema Sepetu. Mimi naweza nikaamini hivyo. Naweza nikaamini hivyo ndugu yangu.
Unaunga mkono?
Naweza kaunga mkono hiyo hoja. Hiyo hoja hiyo naweza nikaiunga mkono.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Diamond hawezi kurudiana na Zari. Diamond hawezi kurudiana na Zari hata kwa dawa, just because eti ameenda South Africa. Hii haimaanishi kwamba wamerudiana. And by the way, tangu Diamond aende South Africa, Zari mbona hataki kumposti Dark Stallion wake? Kwani washaachana? Ndio maana sasa kashaanza kujipendekeza kwa Diamond. Our African star bwana ni wa hatari mno. Hello Zari. Kwa sababu kwamba bingwa kuwapa kwamba bingwa wa kupaa ndio kavunja. Bingwa wa kupaa
Nyungo akupa na ungo.
ndio nani sasa?
Ya, sijui nani sasa alivunjisha
Wapi bingwa wa kupaa si mchawi?
si mchawi, maana yake ni mchawi. Nani sasa hapo msanii ambao labda ni mchawi, alijitokeza mchawi akaloga mapenzi ya watu yakaachana, wakaachana, wanapishana naye mumo mjini katikati. Lakini hao wengine wanaotajwa wakina Wema, kina Hamisa, hawana, sidhani kama wana sababu za kupaa.
Huyu mwingine anasema kwamba Uncle Shamte anasema kwamba da angetumia ubongo kusema ana familia alilazimishwa. Kwamba angetumia ubongo kusema ana familia alilazimishwa, sijui na maana gani,
Angetumia ubongo dai.
sijui. Kwa sababu kwamba kwa daa, kwani daa yenyewe inasemaje? Mwingine anasema kwamba anko jamani wi, kwa sababu kwamba kimbunga Jobo. Mwingine anasema kwamba kwani daa yenyewe inasemaje jamani? Hapa naona comment za watu bado zinaendelea. Huyu hapa kaja akasema kwamba tumeambiwa tukumbushane ni wajibu, sitaki wachache, kwamba sitaki kumwacha kikongo mwenzangu kwenye sijui kwenye nini, kwenye thawabu. Mwingine akaja akasema kwamba we mzee, kwamba we wazee wenzio wako kwenye isha, wewe uko Insta kuchambana, kwa sababu kwamba we wazee wenzio wanalala mapema ili wawahi kuamka kula daku, wewe uko busy kuwasema wazee wenzio, kwa sababu kwamba anashinda njaa tu huyo baba. Amuombe kwamba amuombe Mungu tu Mama Dangote kwamba ale ale chumvi ya mawe.
Ili maisha yaendelee kuwepo.
Kwamba eti amuombe tu Mungu Mama Dangote aendelee kuwepo ili ale ale kidogo chumvi ya mawe.
Maisha yaendelee.
Kwani Uncle Shamte anaamini kwamba analelewa?
Watu walio wengi ambao wana kufikiria kwao ni kidogo, yani unajua wanahisi kama vile yani uwezo wa kufikiria ni mdogo sana.
Kufikiria kufinye.
Kwamba eti yule analelewa, na kwa sababu ukija kuambia unaambiwa kwamba wale ni kitambo sana. Uncle Shamte na nani na mke na nani Mama Dangote kitambo sana, unaona mpaka si waenda kusherehekea suni hivi wanasherehekea miaka 4 ya ndoa yao, umeona. Kwa hiyo sio wa leo, sio wa jana. Kwa hiyo huenda ni ya ndoa bado sasa kufahamiana sasa.
Kwa.
Unaona vitu kama vile unakumbuka hata Mange Kimambi kitambo sana anamuibua kabla hajatambulishwa mjini, Uncle Shamte anamwandika kusikiza Mama Dangote anatembea si na jamaa hivi na hivi na hivi, akamuelezea kitambo sana, umeona. Kwa maana yake watu wanaamini kwamba huwa analelewa, umeona, analelewa kwa sababu wanaona kama mambo hanaga si kazi, wanahisi labda yupo tu nyumbani pale, si ni hana mchongo wote, ndio maana wanampa sababu za kwamba huyu atakuwa analelewa, lakini hapana.
Bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.